Hatimaye ni kupashe yaliyojiri kwenye kurunzi viwanjani, ambapo timu ya voliboli ya walemavu wa kaunti ya Bungoma almaarufu Paravoli imezidisha mazoezi mbele ya mashindano ya kaunti yatakayoandaliwa katika kaunti ya Kisumu mwezi ujao licha ya kukumbwa na changamoto chungu nzima. Samuel Munai ametuandalia taarifa.
Mchezo unaoitwa sitting volleyball ama kwa jina lingine paravolley. Huu ni mchezo ambao unachezwa na walemavu ambao sheria ni kwamba wakati wakicheza lazima wao wameketi kwenye sakafu.
Timu ya voliboli ya walemavu ya kaunti ya Bungoma almaarufu Paravoli imezidisha mazoezi yake mbele ya mashindano ya kaunti yatakayoandaliwa katika kaunti ya Kisumu mwezi ujao licha ya kukumbwa na changamoto chungu nzima. Wazungu wanasema kuwa disability is not inability, na ni msemo ambao wachezaji hawa wanaujua na wanautumia vilivyo katika juhudi zao za kuimarisha vipaji vyao. Mwenyekiti wa timu hii ambaye pia ndiye nahodha wa kikosi hiki Dominic Simiyu Nyongesa anasema kuwa kikosi hiki kina wachezaji walio na lengo la kujituma kwa kuwa mchezo huu umewapa fursa ya kuonekana kwa ulimwengu licha ya changamoto zao za kimaumbile.
Mchezo huu umesababisha sisi tumejulikana Kenya nzima na hata nchi za nje. Baadhi yetu wamepata kujulikana kwa sababu wameenda huko wakicheza huu mpira.
Simiyu anaelezea jinsi mchezo huu umewasaidia baadhi ya wachezaji katika kikosi chake kujiendeleza na kutimiza ndoto zao maishani.
Mimi niko na wachezaji wanne ambao mchezo huu umesaidia. Walikuwa wamesoma, wamefanya kidato cha nne, lakini huu mchezo ukawasaidia wakati ambapo tunaenda nje tukipata kitu kidogo wamejisaidia nao. Kwa hivyo naweza kujifuna niseme ya kwamba huu mchezo unasaidia.
Hata hivyo, mambo hayajawa rahisi katika juhudi zao za kuafiki malengo yao kutokana na ufadhili mdogo wanaopokea kutoka kwa serikali ya kaunti ya Bungoma.
Kwa hivyo watu walikuwa wakitambaa chini wakienda uwanjani, na walipokuwa wanafika katika uwanja, wengi wetu tulikuwa tumechoka, wengine makoti yamechipuka. Kwa hivyo michezo yetu yenye tulikuwa tunafikiria tucheze hatukucheza.
Kwanza ni kuwa na vifaa duni, vifaa ambavyo tunavyovitumia vina mwisho wake husababisha majeraha.
Thomas Kuloba ni mmoja wa wachezaji wa voliboli hii ya walemavu na ambaye amesaidika pakubwa kutokana na uchezaji wake.
Mchezo wa sitting volleyball tumetembea nje, tumetembea Mombasa, tumetembea Nairobi, tumetembea Kisumu, tumetembea Trans Nzoia, tukipeleka timu yetu hii Kenya mzima, na tuna furaha vile huwa tukifanya hii mchezo yetu huwa kumbe ni pia ni matibabu. Manake sisi wenye huwa tunafanya mchezo ya sitting volleyball hii unajisikia haukui mgonjwa sana, lakini ni kwa vile ufanyi mazoezi unaona mwili yako wewe natofika. Ndiyo hata mimi hupenda huu mchezo sana. Kwa hii michezo ndiye imefanya mimi nimesomesha watoto na wamefika university kwa ajili ya hii michezo, kwa sababu kaunti kama inatusponsor tuende tucheze, huwa tunatupatia allowance ya kutumia huko na ingine, alafu ukitoka huko unakuwa umepaki na kitu kidogo, unakuja unanunua kambuzi unatupa hapo na kang'ombe ama kakuku, na pia hiyo zinashalishwa, alafu baadaye wewe unaona kusomesha watoto na inakuwako kazi rahisi.
Ni mchezaji ambaye alianza taaluma yake ya usakataji voliboli akiwa katika mji wa Nairobi kwa usaidizi wa wachezaji wenzake kabla ya kurejea Bungoma akiwa na ari ya kuuendeleza.
Hata mimi ndio nilikuwa mchezaji wa kwanza kuchezea nje kabla haijakuja Bungoma County, na nikakuwa kule Nairobi, na nikasemekana mimi huwa natoka Bungoma County, na Federation ya Nairobi ikasema inatakana yaanzishe wapi mchezo wa Bungoma ya sitting volleyball Bungoma, na wakanipa mimi, nikakuja nikaanja kutafuta watu ambao wenye wanaweza kucheza.
Kwa kikosi chochote kile kusajili matokeo ya kuridhisha katika mchezo wote ule, mazoezi ni mojawapo wa nguzo kuu, lakini kwa kikosi hiki pahali pa kufanyia mazoezi panasalia changamoto kuu.
Kila Jumanne na Jumamosi tuko katika huu uwanja kwa ajili ya mazoezi ya sitting volleyball.
Na wakati tunakaribia labda kutoka kwenda kucheza katika michuano kule nje, ndio tunaweza kuwa tunafanya mazoezi siku 4, 3, 4 kwa wiki. Kwa vile tulipokuwa Machakos, jinsi vile msemaji wa kwanza alivyosema, zile changamoto za zilizotokea kutoka mahali pa kulala na kwenda mahali pa kuchezea ilikuwa ni sehemu mbali, kwa hivyo walikuwa na incur some injuries on the way. Now when they are in the field playing, kwa sababu zile injuries zenye zilitokea wakati wakisafiri kwenda uwanjani ilikuwa inawakatishia ile performance.
Mkufunzi wa wachezaji hao Wangila Buchunju anasema kuwa kando na kukosa uwanja na vifaa vya kufanyia mazoezi, kikosi hiki pia kinakumbwa na changamoto ya kusafirisha wachezaji wake wakati wa mazoezi na wa michuano.
Nina haja ya kupata hata wale wachezaji waliomo kule sehemu mbalimbali kwa kaunti nzima, lakini shida ni kwamba wanatoka sehemu mbalimbali, na kwa hivyo namna ya kuwaleta hadi huku kila wakati tunapofanya mazoezi ni shida.
Na juhudi zao za kupata usaidizi kutoka kwa Wizara ya Michezo katika kaunti ya Bungoma huambulia pakavu.
Na mara kwa mara huwa tunaambiwa kwamba County Assembly imekosa kupitisha nini sports policy. Kwa hivyo a challenge that they are always challenging us that sports policy haijapitishwa katika bunge la county.
Meza ya michezo ya West TV ilijaribu kutafuta kauli za waziri kuhusu sheria ya michezo kutoka kwa Wizara ya Michezo, ila hazikufua dafu yoyote.
Wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi, ama ukipenda kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi wa ugali. Na kwa wachezaji hawa, licha ya changamoto nyingi, bado wanaendelea kujizatiti na kuhakikisha kwamba taaluma zao za usakataji voliboli zinawapa kitu mwisho wa siku. Ila ombi linatolewa kwa washikadau wote ikiwemo serikali ya kaunti ya Bungoma kuweza kuwajibika na kuwasaidia ili waweze kuendeleza vipaji vyao. Nikiripotia West TV Kurunzi Viwanjani kutoka kaunti ya Bungoma, mimi ni Samuel Munai. Record.
Naam, shukran sana Samuel Munai kwa taarifa hiyo.